Mwanangu, mbona umechelewa hivyo?
Ah, mama, siku hizi chemchemi inakauka. Maji yamekuwa shida kweli hapa kijijini.
Toka asubuhi mpaka saa hizi mwanangu.
Nani, mbona umelala mama?
Mwanangu, najisikia vibaya, kizunguzungu kinanisumbua toka ulivyoondoka tu.
Na umepata dawa? Umekunywa dawa yote?
Hamna, sijala dawa.
Nakuja sasa hivi.
Usichelewe basi.
Sawa.
Indikwe. Indikwe.
Abe.
Mambo.
Poa, vipi?
Ni safi Indikwe. Ah. Vipi kuhusu ombi langu?
Nampanya. Hivi nikueleze nini unielewe Nampanya?
Indikwe. Mimi nakupenda. Niko tayari kuwa na wewe. Naomba uniamini. Nakupenda Indikwe.
Nimeshakueleza Nampanya. Mimi ni mwanafunzi. Nahitaji kuendelea kusoma ili niweze kufanikisha malengo yangu. Una kitu gani kinachofanya ushindwe kunielewa?
Sawa Indikwe, mimi nakuelewa. Lakini pia naomba utambue hisia zangu ziko wapi juu yako. Nakupenda Indikwe, naomba unielewe juu ya hili. Mimi niko tayari Indikwe kuwa na wewe.
Nampanya. Nimeshakwambia sikutaki.
Indikwe.
Wewe sikiliza kwa sikiliza kwa makini. Ukisikia kijijini baba Indikwe huyo hapo.
Na unapomimina pombe usimimini kama maji, michuruzi churu, sio mkojo. Hiyo pombe.
Oya, sikia, oya, sikia.
Haya, chupa imeisha.
Sikia kwanza we nani? Jei, Jei, hapa utakunywa maji kama mamba.
Oya,
Asante sana.
Kweli.
Mfanya.
Mama Lema! Mama Lema! Hebu leta ingine, leta ingine, leta ingine.
Piga makofi. Piga makofi bwana Mpanya, piga makofi, piga makofi.
Umefurahi kwa ajili ya Indikwe?
Piga makofi. Unajua
Umefurahi kwa ajili ya Indikwe?
makofi kwa Mpanya, makofi, makofi.
Fanya bosi wetu. Leta moja, leta moja.
Piga makofi Mpanya.
Oya. Oya, hii hapa. Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe ipige maangalia.
Ngoja tuizingue kwanza ya ukweli au yale yale.
Ngoja. Leo mnapiga maji kama mamba. Je, anza nayo anza. Au bota anza nayo. Una nia gani?
Mbona unapenda kutaja majina ya ukoo? Bota jina la ukoo.
Mdabwa.
Jina langu Mdabwa.
Mdabwa. Mdabwa.
Mimi unasikia Mpanya, mimi niko tayari kubakwa kwa ajili yako.
Pige peta. Peta.
Umpate tu, umpate tu.
Watakubaka kweli, watakubaka. We, Mdabwa, Mdabwa, Mdabwa.
Leo ngumu ngumu kweli, leo ngumu.
Ah, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Sianze fujo bwana, kaa chini ndugu yangu.
Kaa chini.
Unasikia?
Hii sehemu ya watu.
We Mdabwa. Ili Indikwe au?
Nampanya, nimeota Indikwe ana mimba yako.
Mbona siku zote tukikutana una
Kabisa.
Ana mimba yako.
furaha kama hiyo?
Sawa, Nampanya.
Pole. Wewe Nampanya.
Utapata tabu sana kumpata Indikwe.
Unasemaje wewe?
Umesahau, unampata haraka. Basi, unampata haraka.
Wasemaje?
Basi.
Oya, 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 oya.
Basi.
Leo mnakunywa maji kama chura.
Nyampanya, tulia Nyampanya.
Basi, basi, basi.
Nampanya. We baba harusi alafu umeona hivi.
Namfanya vipi? Eh?
Tulia ndugu yangu.
Tuliza, tuliza.
We baba harusi mtajiwa. Je, kunywa maji kama mamba, piga maji.
Tulia kidogo Nampanya.
Kunywa maji je.
Tumtafutie nini huyu?
Nini bwana, nani? Usishike.
We Mdabwa.
Oya.
Ah, mbona unatupoteza?
Nyanyuka bwana.
Yaani maisha ya kijiji mwenzako yananichosha, yaani yananichosha, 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 sielewi hata tufanye nini. Chemchem zimekauka, maji sasa hivi kijijini amekuwa shida, jua kali, shambani mazao yaani hata sielewi tufanye nini. Ukija kurudi tena shuleni na kwenye walimu muda mwingine wanaingia darasani, wakati mwingine unakuta anakuja shuleni mwalimu mmoja, sijui mwalimu huyu atafundisha madarasa mangapi. Kwa hiyo maisha sasa hivi ngumu, shule zenyewe za kata. Lakini Bidii, yaani tukisoma kwa bidii, hichi kijiji kitakuja kitabadilika, kitakuwa kijiji kimoja kizuri sana na kitakuwa na maendeleo. Ehe, niambie unanitia nini?
Ina maana ndio hujapata ujumbe wangu.
Ujumbe? Ujumbe kutoka wapi?
Mbona Isonje nimemwambia, Ililo nimemwambia, ina maana hajakufikishia ujumbe?
Mimi sijapata ujumbe wowote na ujumbe huo unahusu nini?
Okay, tuachane nayo. Kusema ukweli yani nimetokea kukupenda sana. Na dhamira ya moyo wangu inanituma kabisa nianzishe familia mimi na wewe. Katika kijiji hiki mimi sijaona mwanamke yote zaidi yako. Hebu naomba basi unipe nafasi hiyo ili niweze kuwa na wewe.
Ningekwambia mimi nataka kuolewa. Mimi sihitaji kuolewa. Hata hiyo familia unazungumzia, mimi sihitaji kuwa na familia. Mimi bado mwanafunzi, nahitaji kusoma. Sihitaji kuolewa wala sihitaji kuwa na familia.
Lakini mimi niko tayari, niko tayari. Hata kesho yani mimi niko tayari muda wote. Nikusubiri hata kwa miaka 3. Niko tayari nimalize hiyo shughuli nikuoe.
Mimi sihitaji kuolewa. Sitaki.
Hivi ni mwanamke gani asipende kuolewa?
Mimi na pamoja. Sitaki kuolewa.
Naomba usinifanyie hivyo basi. Hebu fikiria zile mali ambazo ziko nyumbani kwangu ambazo tunazo sisi. Huoni fahari kuja kuishi pale?
Mali.
Huoni fahari
Nani alikwambia mimi nina shida ya mali? Mimi sina shida ya mali, sina shida ya kuolewa. Hata familia hiyo unaizungumzia sina shida nayo. Umenielewa? Na naomba nielewe kitu kimoja ni kwamba sihitaji kuwa na familia ya aina yoyote. Sihitaji.
Ndiko.
Eh? We baba unafanyaje hapa?
Shikamoo.
Maraba, nakuuliza hapo unachungulia nini?
Nilikuwa na mwangalia tetea yangu amepita hapa, ndio nilikuwa namfuatilia.
Tetea tetea unakuja. Indikwe mwanangu ndio ukawa tetea leo.
Hapana mama, sio Ndiko, sio Ndiko.
Eh? Ah.
Tete alikuwa amepita anaelekea huko nani tetea. Ndio nilikuwa namfuatilia.
Nampanya. Tena nakwambia hivi ujiangalie sana. Umenisikia? Sihitaji uniharibie mwanangu, bado anasoma. Umenielewa?
Sawa.
Pumbavu mkubwa. Tena nakwambia ondoka hapa nyumbani kwangu.
Mbonde. Ha? Mbonde mwanangu. Mbonde mwanangu. Utawaza mpaka lini? Hmm? Yaani muda wote mwanangu unakaa unamwaza Indikwe. Kweli? Wanawake wamekwisha hapa mtaani. Hmm? Kumbuka sisi tuna kila aina ya mali, tuna mashamba. Hmm? Tuna nyumba nzuri. Tuna mifugo ile. Sisi ni mali yetu mwanangu. Kwa hiyo ina maana ukimtaka binti wa aina yote utampata. Hmm? Isitoshe mama nampanyua pale na mtoto wake binti mzuri tu. Mimi hata kuniambia niende nikakufanyie nani, nikaongea na mama yake. Niko tayari. Eh? Sipendi kuona mwanangu ukiwa na huzuni muda wote.
Mama, moyo wangu umeshampenda Indikwe na siko tayari kubadilisha maamuzi yangu.
Sikatai. Mimi ni mzazi wako. Na sipendi kuona mwanangu unateketea. Mama yake na Indikwe ni mtu mmoja mbaya sana, mama ni mchawi. Ndio alomtoa mumewe. Kamtoa mumewe kafara. Sasa na wewe unataka utolewe kafara?
Mama, mimi nikategemea katika hili utakuwa msaada mkubwa sana kwangu. Lakini unaonekana kuwa ni kikwazo nawe pia sasa. Mama, una maneno gani kuniambia sasa?
Sasa sikatai, mimi nitakusaidia. Nitakutafutia mchumba mwanangu wa kuoa, lakini sio Indikwe. Unapunguza mawazo.
Mambo
Poa, vipi?
safi, unaenda wapi Mwantumu?
Naelekea hapo kisimani.
Ah, kisimani. Ah, uko sawa lakini
Mimi niko sawa.
Mwantumu,
Be.
niko na kitu nataka niombe. Natumai utafurahi sana kabisa. Unajua Mwantumu, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Ningeomba hii bahati usije ukaiacha, ukaichezea. Unaelewa? Nafahamu Ndikwe?
Namfahamu.
Ndikwe unafahamu kabisa.
Namfahamu.
Hasa kijiji kizima karibu watu wanamgombania yeye, wanaume kijiji. Lakini mimi Ndikwe kanitongoza mwenyewe, lakini simtaki. Mimi nina allergy na watu weupe weupe. Daktari wangu alishaniambia nikitumia vitu vyeupe nimeondoka. Ananilazimisha yani kimahusiano. Mdabwa, sijui nisipokuwa na mdabwa sina raha, sijui nini nini, lakini mimi simhitaji. Roho yangu mimi imekuwa kwa Mwantumu. Mwantumu. Na ukikubaliana chemchem naileta pale pale nyumbani kwenu. Yaani wewe ni kisimani kuchota maji.
Mdabwa wewe muongo, chemchemi utaleta vipi nyumbani kwetu?
Ni Mungu. Kama mtu anaweza kuinunua mvua ikanyesha kwenye shamba lake, nitashinda kuleta chemchem eh? Na haya huyu mimi namsaidiaga maswali mangapi Indikwe? Majibu naompa yule ukikubali nakupa wewe ufaulu. Eh?
Sasa mbona unakuwaga mtu wa mwisho darasani?
Mimi naamua mwenyewe kufeli.
Ndio.
Mimi nipo kuja kuwasaidia watu. Nendeni duniani mkasaidiane, naye maandiko yamesema. Mwantumu, unajua mimi hapa mimi babangu mimi ashawahi kuniambia babangu, wewe mwanangu Mdabwa, wewe una asili ya nyani. Ndio maana napenda kupanda miti. Na panda mimi unaona kama mti kama Mwantumu. Mimi naweza nikapanda kama masaa mawili, unapanda umeona kama hivi.
Acha ujinga bwana.
Akia Mungu, kuna muda mwingine mimi natoa kucha kabisa. Cha cha cha.
Unajua mambo yako ya utoto hujaacha.
Mimi aka mimi nishaacha sasa hivi.
Ndio.
Na kingine Mwantumu, utaishi vizuri sana hapa kijijini. Yaani utaendelea sana. Mimi nina fedha sasa hivi, nishaanza kuvuna karanga zangu pele mbele. Nina hela. Ndio kuibia siri. Ndio maana na kijiji wananiona mimi kama mbaili. Huyu ana uwezo, kwa nini hatusaidii kutuletea maendeleo? Kwa nini atuletee maendeleo? Wananiona kama hivi mwenyewe labda napendeza hivi, mtoto wa watu hivi nikivaa nikipendeza. Wananiona mimi kama kunionea wivu hivi. Mwantumu.
Naomba jibu langu.
Lakini mimi sitaki.
Alafu wewe kama ungejijua hata usingeniambia hivyo. Kwanza ulivyo. Mimi mwenyewe najishangaa sijui kwa nini. Yaani kama sijui kitu gani kimenivutia. Azi yangu mimi namkataa mtu kama Indikwe. Msichana wa watu mzuri, mrembo, kijijini anatikisa watu. Unanikataa mimi? Sijakwambia maneno mengi ulivyo, sijakwambia, na nikikwambia unaweza ukalia. Siwezi kukwambia siri zingine nakaa nazo mwenyewe.
Lakini
Nini? Lakini nini?
jibu lako nitampa Indikwe baadaye.
Eh? Ah. Hapo sawa. Unajua hakuna msichana ambaye anakupita wewe kwa ubora. Ndio maana mimi kila sana nasema wewe Mwantumu ni mzuri. Sasa usicheleweshe majibu yangu eh.
Ah.
Haya baadaye. Haya baadaye. Mwantumu, Mwantumu. Au nanilio? Kama unavyofanyaga hivi. Mtumu. Kwa shingo upande nimekuwa sina raha hapa nyumbani. Ah, Mama Mbonde, aka Mama Ndumbwe.
Niambie mwanangu. Karibu.
Niambie Mama Mbonde.
Mzima?
Upo mamangu?
Nipo.
Mambo anasemaje?
Safi za nyumbani.
Ah.
Naona umechokaje mwanangu?
Mama mzito. Ngoja kidogo mamangu. Ah. Unajua sisi tulivyolelewa tofauti na vijana wa sasa hivi. Mimi nimelelewa kuwa na adabu na nidhamu. Mama sasa hivi.
Salama za nyumbani.
Ndio shamba.
Marahaba za huko.
Ah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Wazee.
Asante. Mama nzito hizi?
Ah.
Nzito kweli kweli.
Mama, mzigo huu weka huko, utapikia pikia siku mbili tatu, weka.
Nashukuru mwanangu.
Nimepita pita kwani mkusanyie mama yangu nimpelekee. Katika hichi kijiji hakuna mama ambaye nampenda kwenye moyo wangu kama Mama Mbondi. Na ndio maana nalipigania sana swala hili la Indikwe aje nyumba hii. Na mama hapa kote tunafunga maturubai siku ya harusi ya Indikwe na Mbonde hapa kote. Pombe ya mtama mpaka asubuhi mama, mimi natoa gharama za pombe.
Mbona sikuelewi?
Au tutengeneze pombe ya mabibu walewe.
Mimi sijui ndio ikoje.
Hujui? Mama, pombe ya mabibu utamu kuchanganya na korosho inakuaruza hapa mamangu. Shangaa mpaka anatoa koromeo kashika mkononi pombe inawasha. Hapo tuko moi. Ito ni na usawa. Mama samani.
Haya.
Kuna kitu chochote ndani kilichobakia hapo labda cha kutafuna cha kunani chochote tu kile limadi tumbo lichangamke. Nzito hizo hizo.
Mwenyewe nimetoka shamba hapa kaja Mbonde kwa kuna chakula kilibakia cha jana.
Hicho hicho kilete mama. Hicho hicho hata kama kimechacha mama, mimi tumbo langu alichagui.
Iko wapi? Ameshakuja Mbonde hapo akamalizia akishaondoka zake.
Hicho.
Hapa naosha vyombo niende cha jioni.
Kwa hiyo Mbonde kamaliza.
Ndio kwanza naosha vyombo hapa niandae cha jioni.
Kwa hiyo tuseme hamna kitu.
Hamna.
Nipika mboga gani kwa?
Nyama.
Unajua mama, nilisahau kusema nina matatizo kama nina chembe kinapiga cha kama kitu kinakata. Nyama. Umeshaota.
Ha? Sufuria hizi hapa naosha, wewe ni hizi hapa.
Dudu kweli. Lakini mama, Mbonde sikashakuwa tayari mtu mzima, kwa nini unambakisha ugali anaenda kutembea? Malezi gani mama yangu hayo tena?
Mtoto kwa mama anakuwa.
Basi samani mama. Kuna kitu nilisahau kukwambia. Unajua huo mzigo ulikopo ujia hapo. Huo mzigo na msibani, hizo kuni za msibani.
Msiba gani?
Marehemu mmoja hata jina lake simjui.
Sasa unanichekesha. Kwa hiyo na maana uchukue kuni upeleke msibani afa alokufa usimjue. Kweli?
Mimi nitamjua msibani akitangaza jina ndugu wa marehemu. Mama, ungefanya niende nazo kwa sababu huko tayari washaandaa sufuria za uji.
Wewe kuni sasa unaniletea mimi?
Kuni ndo napeleka mimi.
Una lolote kwa sababu una chakula kimeisha. Chukua baba kachukua kuni zako zile pale ondoka.
Mama sio chakula mama, mimi mama. Aka mama sio chakula mimi, naomba kuni zangu.
Ndiyo, kwa sababu una chakula kimeisha. Laiti kingekuwepo chakula sidhani kazi yako ungezibaba kuondoka nazo.
Sio chakula, mimi najitolea kwa marehemu nipate pepo. Sio chakula.
Una lolote haya bebaga kuni zako uende.
Nabeba mama yangu au usijali.
Na hata kama ingekuwa chakula kipo hata singekupa. Kuni peleka hiyo.
Marehemu alikuwa na makosa na mimi. Kwa nini na mimi nimkosee?
Peleka kuni.
Lazima nimtendee wema marehemu ili naye anishukuru.
Nenda bwana yeye, usipige kelele.
Mkipika nyama mnawahi kumaliza ugali wenu. Mkipika maharage mnaniachia ili mniumize mimi vidonda vya tumbo. Amniui.
Ndio kazi uliyoiacha hiyo.
Wana kijiji gani hamna mapenzi na wenzenu?
Una lolote. Bwana peleka huko.
Mama mbona?
Na wewe yande mkubwa. Sawa. Mbonde, kwa nini unapenda kunifuatilia? Kwa nini unapenda kunifuatilia Mbonde? Ha? Unahitaji kujua sila zangu zikoje? Unahitaji kuona ukorofi wangu ukoje? Ha? Mbonde, naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa eh? Njia ambayo unataka kupita sio njia sahihi. Na wala si njia salama kwako. Alafu kumbuka yule sio hadhi yako. Indikwe ni mwanamke wangu mimi, umenielewa vizuri? Ni mwanamke ambaye anategemea kuwa naye mimi na sio wewe. Sio, unanielewa vizuri?
Wewe ndiko mimi siko naye.
Unasemaje wewe?
Mimi ndiko siko naye.
Uko naye?
Siko naye ndiko.
Uko naye?
Mzee wangu mimi namchukia yule msichana, simpendi. Yaani simpendi yule msichana, ungejua wewe. Wewe hujui.
Mbonde, sikiliza. Mbonde, naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Nitakufanyia kitu kibaya. Alafu mwambie na mama yako. Mwambie na mama yako Mbonde. Sawa? Tabia ya kuja kwa ananikoromea sijaipenda. Sawa? Tena unajua nawachukia nyote, wewe na mama yako wote nawachukia. Alafu tena atembea tembea. Toka bwana. Mwambie kabisa mama yako simpende labda na nisikuone naye hata siku moja. Kiande wewe.
Kaka, mimi sina raha kabisa. Yaani sisikii faraja katika maisha yangu. Kila napokuwa nakaa moyo wangu unakuwa unafikiria yeye. Nafsi yangu, akili yangu. Unajua nakuwa nanyongonyeka kwa ajili yake. Nampenda sana Indikwe. Lakini kibaya zaidi kila ninachomueleza hanielewi kabisa. Hanielewi kaka.
Shindwa nitumie labda njia gani ama kitu gani labda aweze kunielewa. Ndiko mapenzi. Unajua Ndiko amenikaa hapa. Nampenda kiukweli. Yaani ni mwanamke ambaye nimetulia sana kumpenda. Na ni mwanamke ambaye nilikuwa nimepanga angalau ndo anaweza kaa ndoto zangu za maisha. Lakini kibaya zaidi kaka nielewi. Nimeshajitahidi sana kumueleza.
Mapenzi yanakufanya usumbuke na kichwa. Mapenzi yanakufanya uumie kichwa, ushinde kufikiria masuala ya kilimo, hasa mapenzi.
Matimbwa, mapenzi yamenizamisha vibaya sana. Nashindwa nifanyeje?
Nacheka siko kwamba na wanichekesha, hapana. Kwamba uji wako wa leo mimi niseme jambo limeisha. Limeisha hili jambo. Kama Indikwe amekusumbua kama mapenzi muda mrefu, jambo limeisha.
Acha utani Matimbwa.
Nahisi kama umechelewa, yaani umechelewa kuja. Kama ungesema tangu juzi jana, leo ushamuoa.
Ha? Matimbwa, acha masiara bwana.
Yaani nasikitika kwa nini umechelewa kuniambia? Hapo tuna shida iko hapo tu. Umechelewa kuniambia mapema. Dawa kuhusu mapenzi mwanamke sio nini huwa havinisumbui maisha yangu. Havinisumbui kabisa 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 kabisa. Najua kila ina mti.
Sikiliza kwanza Matimbwa, hebu acha utani. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani jua swala hili linaweza kuwa si tatizo kwake.
Mimi niseme umechelewa tu kuja. Kama ingekuwa asubuhi, saizi upo naye mkononi mwako.
Unajua siamini unachonieleza?
Mimi naitwa Matimbwa. Sawa? Yaani kuhusu mapenzi. Subiri. Kuhusu mapenzi.
No.
Kwenye kipande cha kuti. Kuhusu mapenzi yamekwisha. Kuanzia leo ondoa kilio cha mapenzi. Huu mti unaitwa mwinamo.
Mwinamo.
Unaitwa mwinamo. Ni kiboko ya mapenzi. Huu mti. Kwanza huwa hubahatishi. Kupitia huu mti ndio kwisha habari yako.
Kwa hiyo kaka unaahidi kwamba hichi mimi naweza kaa ndo kila kitu kwangu. Yaani
Ndio maana nasikitika umechelewa kuja. Lakini vyema kutega sikio kusikiza matumizi yako nafanyaje.
unaahidi, sikiza Matimbwa. Unaahidi kabisa ni kila kitu.
Mimi huwa kwanza huwa sibahatishi. Sibahatishi. Mapenzi mimi huwa sibahatishi. Hakuna mke ambaye huyu mama nani mama Asmani mke wangu amesumbua sana, lakini ndani ya mti huu
Ndio, ndio. Kwa hiyo ndo kila kitu. Nipe vitu. Nipe vitu kaka, kaisha, kaisha Indikwe. Ha?
utaulana. Utaulana. Yaani utausugua. Baada ya kusaga unaramba. Baada ya hapo usizungumze na yeyote yule mpaka umfikie naye. Tuko pamoja.
Kwa hiyo baada ya kufanya taratibu, mtu wa kwanza kuonana naye ni Indikwe.
Ni Indikwe. Usizungumze na yeyote yule, hata kama mamako mzazi. Kabisa usiongee naye. Mpaka kwa Indikwe. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Toka kamfuate Indikwe.
Kwa chochote nitakachomueleza basi.
Yaani ukizungumza Indikwe nakupenda, atakurukia. Utashangaa. Kama mbogo vile.
Matimbwa, nakubali. Nakukubali kaka.
Ondoa shaka.
Kaka mimi nakukubali. Nikifanikiwa utafurahi.
Mimi sina mashaka.
Sina mashaka sababu ninachokifanya nakitambua vizuri.
Da, mwanangu sitaki nilaze damu.
Umeshinda.
Hivi nikitoka hapa naoga, nikishamaliza kuoga cha kwanza na dili na yeye. Mimi sitaki nikawe sana kaka. Ila kwa hichi ulichonipa nataka nikifanyie kazi.
Kazi vizuri.
Sawa.
Zingatia masharti yake.
Kaka, mimi mambo yakiwa mazuri.
Usizungumze na mtu. Ukitoka usizungumze na mtu njiani, usizungumze naye kabisa kabisa. Tafadhali. Toka mfuate Ndikwe. Ndiko mimi nakupenda. Ila hiyo usijaribu kufanya.
Dada. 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 Cheleko, cheleko.
Hapo mambo yako ya kinyimbo tu sipendi.
Cheleko, cheleko, cheleko. Cheleko, cheleko. Cheleko, cheleko.
Wewe una matatizo gani kwa?
Dada.
Hayo masiara
Ngoja nikwambie kitu, nataka nikwambie kitu dadangu. Sasa yani huwezi amini.